Ni mtunzi wa mashairi, na mashairi tunayoyatunga, tunatunga mashairi kufuatana na matukio jinsi yanavyotokea. Hatutungi tu, labda tunafuatana na matukio. Sasa wakati tunapoimba shairi, wewe ni kadiri ya kusikiliza kwamba kwenye shairi hilo dhumuni lake ni kweli ama si kweli. Hivyo tunaomba kwamba uchambuzi wako uweze kuelewa shabaha yetu na sababu zetu kama zinakuja sawasawa. Kama naona mimi muimbaji kama niko sawasawa na wewe mtazamaji, lakini kero yangu na linaloniuma ndiyo niliyoweka kwenye shairi hili. Naomba mnisikilize kwa makini. Shairi la upotevu wa watoto. Watoto ni aina nyingi, watoto wanaopotelea mashuleni, watoto wa maaribino na kuua watoto ovyo ovyo mahali popote pale. Mimi kwangu ni kero sana, sijui wewe namna gani. Odi odi naingia, msanii najitoa kuwaelimisha mengi yanikerayo moyoni. Upotevu wa watoto, mauaji ya albino. Achana na ushirikina, yaangamiza watoto. Wananchi mnaombwa muwe na mshikamano. Upotevu wa watoto wazidi kuendelea. Mzidisheni maombi na kukemea kwa nguvu. Achana na ushirikina, yaangamiza watoto. Wananchi mwambiwa, tafuta mali kwa busara, sio kwa maaribino, ni kwa wananchi wenzetu. Msije mkadanganywa na waganga wa kienyeji. Achana na ushirikina, yaangamiza watoto. Marubuni kwa watoto, marubuni kwa watoto, nayo yazidi kipimo. Ni kila siku kukicha watoto wanapotea. Wananchi mnaombwa, achana huo ukatili. Achana na ushirikina, vyaangamiza watoto. Mauaji ya albino ya upotevu wa watoto yazidi kupamba moto, kuwaachisha masomo. Pia na nyinyi wazazi, acha uroho wa pesa. Achana na ushirikina, vyaangamiza watoto. Sasa tunaomba Mungu utembelee tulipo, uone shida nyingi zatutenganisha nawe, kuona viongozi wa dini nao wanapepesuka. Achana na ushirikina, vyaangamiza watoto. Fanya kazi upate mali, siyo kwa maaribino. Albino ni binadamu, ameumbwa kama wewe. Utakufa masikini kusubiri albino. Achana na ushirikina, vyaangamiza watoto. Raisi wetu Samia, fanya kazi bila woga.
Mahali ulipo tupo, tuwe na mshikamano. Nchi isiharibike, viongozi mkiwepo. Achana na ushirikina, vyaangamiza watoto. Shairi limetungwa na kusomwa na Peter Lyakugwire Enganzi ya Ururu maarufu Mbakwehange, sajenti mstaafu. Namba zake ni 0624921401 kutoka Nyakayanja, kata ya Nyaishozi, Karagwe, Tanzania. Ndugu wapenzi, masikitiko yetu hayo ni jinsi nilivyo, sijui kama na nyinyi mko hivyo hivyo. Hayo ndiyo masikitiko yangu. Kwa hiyo naomba tutafute ufumbuzi na nyinyi mkiwepo, tuone tushambulie hilo janga lisiendelee tena katika nchi yetu. Asante sana kwa kunisikiliza watazamaji.